Hivi shemeji, utakaa huku ndani utajificha mpaka lini? Yaani wewe hautoki, yaani unajificha huku ndani, mke wako ndo ana kazi ya kupambana na kuzunguka anatafuta kazi. He? Yaani sisi tukakutafutia chakula kweli, wewe umekaa huku ndani. Umelegea, umelelembuka kabisa. Wewe unatakiwa uende huko barabarani ukapambane kama wanaume wengine wanavyopambana. Umevaa kao yani kama baba mwenye nyumba kwenye nyumba yangu. Shemeji, nahisi naanza kukuchoka. He? Basi hata kama umekaa huku nyumbani hata kufanya usafi kidogo. Unashindwa kufanya usafi shemeji? He? Yaani hata kufagia na lile fagio la kusimama. Yaani unakaa tu siku nzima. He? Yaani mimi nitoke huku kutafuta pesa halafu nije nafanya tena kazi za nyumbani kweli shemeji?
Shemeji, usijali. Kama tatizo ni kufagia, mimi nitafagia, ni kutang'aa hatari. Mimi sijui mahali pa kupata kazi, na ndo maana sasa hivi yani nipo nipo tu, Kwa sababu shemeji, yani sasa hivi maisha yamekuwa magumu, kila unapoenda unatafuta kazi hakuna kazi, eh? Yaani nimehudhuria maeneo mbalimbali na ofisi mbalimbali, naona hawanitaki kabisa. Nimeomba hadi kazi za kubeba vitu niingize ndani, lakini wapi, hawanipi, eh? Shemeji, ndo maana nimekaa hapa na tafakari. Kwa hiyo kama unataka mimi niwe mfanyakazi wa huku ndani nifanye usafi, mimi niko tayari kabisa, ili tuweze kusaidiana maisha na nyinyi mkatafute pesa ya kula.
Akia Mungu tena shemeji. Uchawi sio kitu kizuri. Yaani shemeji wewe leo wa kwanza. Shemeji, yaani unanishangaza. Natamani hata nikaongee na yule dada yako aje akusaidie. Kwa sababu utaparara. Na ukikosa lishe vizuri. Yaani utakuwa wa ajabu shemeji. Lakini sina namna. Inabidi tu unisaidie majukumu kwa sababu hatuna mfanyakazi na wewe ndo ambaye unabaki huku nyumbani. Itabidi ufanye hizi kazi za nyumbani. Jamani, hawa wateja wameenda wapi? Yaani nimeachiwa kibanda cha watu hapa niuze. Hichi kibanda sijauza kitu chochote. Yaani kweli haya maisha yatasogea. Halafu namkuta Dorian amekaa amejitandaza, yani amejitandaza wakati huku genge lenyewe aliendi na hakuna kitu ambacho nimeuza. Tutakula nini jamani? Naona maisha yanakuwa magumu, bora nikamgeuze Dorian akili zimtoke zaidi ili tuweze kuomba. Tuweze kuwa hata ombaomba. Kwa sababu hata ombaomba afadhali hata utapata hela ya kula. Lakini ya maisha ninavyoyaona, nazidi kuchanganyikiwa, ninachanganyikiwa kabisa. Wateja, wateja, wateja njoni jamani, mimi sijaanika, njoni jamani. Kwenye kibanda changu niwauzie. Wateja, wateja, mbona mnakimbia wateja? Njoni jamani, mnipe hela ya kula wateja. Kwenye vibanda vingine wanauza, yani wanauza, yani mimi tokea asubuhi sijaona mtu hata amekanyaga hapo hata kidogo. Yani ni kama wameona mavi wanaruka, yani anaunguza. Kwa sababu hata ukiona mavi mahali ukakanyaga, yani utachechemea tu. Ama kuna mtu amenipiga zaiko langalanga ndo maana sionekani. Jamani. Shosti, unajua kupiga kelele? Yaani nilikuwa sijui kama unajua kupiga kelele namna hiyo. Yaani ningejua ningekuajiri kule nyumbani. Shoga yangu, haujauza unatuita wateja. Wateja wenyewe ndo sie vivuruge. Wauza nini shoga yangu? Nakwambia na vitakudodea. Yaani aliyekuweka wewe akakuajiri wewe, vitakudodea tena vitadoda kweli kweli. Na angalie na hiki kigenge atafunga. Kwa wewe iko kigenge atafunga. Hebu angalia unavyokuja kuuza genge la watu ulivyovaa kaniki. Juu mpaka chini. Kaniki, kaniki, kaniki hii hapa. Hivi wewe mbulula unanitafutia nini? Unaona sasa maisha umeyapatia, unamfukuza kaka yako anahangaika anatanga na njia. Na wewe unafurahi. Yaani naona sasa hivi umemgeuza kaka yako ni kimbola chako. Yaani unang'aa, unapendeza. Yaani unapita huku, unapita huku, umekuja na huku, umekuja kutuchungulia. Yaani unatufuata fuata ovyo. Baada ya kumgeuza kaka yako taira. Hivi wewe una akili timamu kweli? Yule si damu yako. Hizo mali zina umuhimu gani kuliko damu yako wewe? Unamwacha damu yako anahangaika. Usiniambie bwana. Kumbe mimi kakangu ndo nimemgeuza mbulula. Mimi wewe? Wewe mwanamke wewe mchawi mshirikina mkubwa wewe. Mwangalie unavyotoatoa macho kama ndubu hivi. Yaani ushaniharibia kakangu alafu unajidai umemgeuza mchawi mshirikina, kati mchawi mshirikina mkubwa ni wewe hapo. Mwangalie mwanga mkubwa wewe. Macho yake anavyoyatoa sasa. Kama pazazi vile. Nakwambia na mwaka huu na hayo macho yalivyokaa hapo juu juu, utasema nzige zinakula mazao shambani.
Na bado nakwambia utaparara, utapauka, utaita wateja, wateja. Hebu ita tena nisikie vizuri, maanake unavyoita shogangu unaita vizuri. Kiangalie hiki kiko kama kikuku cha kilichopata mdondo, yaani kinatoatoa tu macho kinakuja. Yaani mi sikuelewi wewe, nakwambia kila siku nakwambia wacha kunifatafata. Yaani sasa hivi umemfukuza kakako na bado unakuja unajidai, unakuja unamfatafata, yaani uone anapokaa. Mwangalie kwanza, ungemwona kaka yako, yaani yuko kama sijui kitu gani, yani amepoteza direction ya maisha. Mi sijui manake maneno yanavyokutoka, nakwambia na pale nyumbani hurudi. Wewe hakikisha ili genge la watu unauza upate shilingi 200 300 vya kunywa chai na mkale. Na wewe kakaangu akifa, yani nitakufunga miaka yote na utajuta kwa nini ulimgeuza akili zake yani asieleweke katika akili zake. Yani nitakuburuza wewe. Yani mimi usifikiri mimi ni Sara yule ule mchetua chetua, mimi sichetuki, umesikia? Yani hichi chuma cha reli, yani kama chuma hichi chuma cha Mjapani, nitakunyosha vizuri yani. Jamani shogangu, huyo mganga wako jamani, nipe na mimi jamani, nipe huyo mganga. Yawezekanaje wewe unapewa gari, sisi tuko pale ofisini tumepuputa miguu, tumesugua miguu siku zote, hatujai hata kupewa gari na huyo bosi. Jamani huyu bosi, yani kuna kitu tu. Nipe basi hiyo nyota yako rafiki yangu. Mbona una nyota inang'aa namna hiyo? Yaani bosi anakupa gari, anakupa gari mtu wa kupanga mafaili, wakati hata sisi ambao tuko masijala pale hatujapewa kitu chochote. Yaani tunahangaika, tuna vumbi. Sara, hebu niambie ndugu yangu, umefanya nini wewe jamani? Maanake haya sio mambo ya kawaida kabisa kuweza kutokea. Wacha nikwambie rafiki yangu, na usipobadilika hayataweza kutokea kwa upande wako, kwa sababu wewe unapupa, una mambo mengi, unawaza vitu vingi na umbea juu. Yaani usipobadilika, yaani maisha kwako utayaona magumu, kwa sababu tabia yako wewe ni ya kuwafuatilia watu, ya kuambana na watu, ya kuruka na watu, yani umwangalie huyu kafanya nini, huyu kafanya nini. Sasa kwa staili hiyo wewe utawezaje kuendeleza maisha yako? Utawezaje kuweka akili yako katika ile kazi yako ambayo unaifanya? Mimi nakuona unatatarika tu. Wewe sema ukweli unachotaka kuzungumza. Hivi Sara, wacha nikwambie kitu. Kwenye ile ofisi mimi nimekaa miaka 10, nimetembea na kiatu, yani kiatu mpaka kimebanduka ngozi, nikaeka na kingine, yani mpaka kisigino kikatoka, nikaenda kwa fundi nikakiweka. Sijawahi kupewa gari wala bosi hajawahi kunifikiria. Sara, una miezi 6 kazini, lakini angalia mambo yako yalivyobadilika. Yaani sasa hivi unatembea kwa makalio. Yaani mimi na ngwaranja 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 ngwaranja, wewe makalio. Niambie kama huo sio uchawi, ama kama hiyo sio nyota, ama kama hiyo tuseme sasa bahati. Na bahati hiyo bahati gani mwenzangu? Bahati hiyo inaangukia, kila kitu kinaangukia kwa upande wako. Mimi mwenzako, mimi nimeanza kuona wivu, nisikufiche mimi rafiki yako, lakini nimeanza kuona wivu. Rafiki yangu, kama wivu wenyewe ndo huo, omba Mungu uweze kupona. Maanake ugonjwa unaoumwa, ukiumwa ugonjwa wa wivu hauponagi haraka na mpaka uje ufikie mwisho, yaani umeshaharibu kila kitu. Kwa hiyo rafiki yangu, weka akiba ya maneno, itakusaidia baadaye. Wewe wacha kuwaza vitu ambavyo havipo. Kila siku nakwambia wacha kuwaza vitu ambavyo havipo. Mimi ni bahati yangu, ni Mwenyezi Mungu amenifungulia milango, na sala ndo kitu cha zaidi katika maisha yangu. Nahisi kwa maombi yangu Mwenyezi Mungu ananifungua. Ama mtoto uliyembeba wa bosi jamani, hiyo mimba sema kweli Sara, niambie bwana, ama bosi alikupa mimba shoga yangu? Niambie tu, mimi sitomwambia mtu mwingine yoyote jamani. Mimi nina kaba, nina kifua kwa marafiki zangu, si uniambie. Sijui. Wacha tusubiri tuone hii mimba ya bosi ama ya nani, kwa sababu mimi hata nikikwambia hauwezi kuniamini, na hata nikikaa nikajiongelesha siku nzima tutapoteza muda. Kwa hiyo mimi wacha nikuache. Wewe unachowaza waza. Wewe kama unataka maisha yako yasonge mbele, achana na mambo ya watu. Maisha yale utayaona, lakini kama maisha yako ndo haya, utasubiri sana. Na inapoelekea mimi mwenyewe nitashindwa kukubeba rafiki yangu, nitakuwa nakuacha pale kazini, wewe unakuja na miguu, kwa sababu maneno mimi sitaki na maneno sio shughuli yangu.
Dad, I think now is the right time ya mimi kuweza kuingia katika kampuni na kuweza kujiinvolve katika kampuni na kuweza kujua namna ambavyo ina operate, ili ikinapotokea shida yoyote mimi najua ni namna gani ya kuweza kufanya na wapi niweze kuanzia. Ama dad, wewe unaonaje hiyo?
Kwa sababu inaweza ikatokea labda unaumwa na hakuna mtu ambaye anaweza kurun ile kampuni, means itakufa na effort yako itakuwa ni bure. Lakini kukiwa na mtu ambaye anaelewa kuhusiana na msingi na ile kampuni namna ambavyo umeianzisha, means ataendeleza zile biashara vizuri. So what do you think? Marco, I think now umekuwa mwanangu tena, you have grown up a lot. Kwa sababu na mimi nilikuwa nafikiria hivyo, lakini nilikuwa nawaza ni namna gani ya kuweza kukuambia. Nilifikiri ujana umekuchukua zaidi, lakini sasa naona tayari akili yako imekuwa matured na naweza nikakupeleka kwenye kampuni nikakuonyesha operation namna ambazo zinafanyika pale ofisini na ukajua na ukawa unanisaidia majukumu, kwa sababu na mimi sasa hivi naelekea kwenye kuchoka na uzee nao unatawala. Kwa hiyo nataka damu changa iweze kuendesha ile kampuni ili iweze kwenda mbali zaidi. Yes dad, na for the case of Sharon naona kwanza tumwache amalizie masters yake and then tutafutie sehemu ambayo anaweza akakaa akafit, kwa sababu anaweza akajaribu na anaweza akafanya the more. Kikubwa ni kutia nguvu na juhudi katika ile kampuni ili iweze kwenda. Unajua, na dunia sasa hivi imekuwa ni dunia ya utandawazi sana dad. Yes, inabidi na hii kampuni most of vitu vingi viingie katika masuala ya utandawazi, kwa sababu biashara nyingi nazo zimeingia katika upande wa mitandao ili ziweze kufanya vizuri, na naona nyinyi bado mnaendesha ile kampuni kizamani, kwa sababu mna ule mfumo wa kucreate even the files, naona ni zile za zamani, but you can unaweza ukaanzisha the system ya kuweza kuhifadhi mafaili ambayo itasaidia yale mafaili kuweza kukaa kwa muda mrefu. Kwa Sharon tusimlazimishe kwanza, tumwangalie uelekeo wake. Kama anataka kuingia kwenye kampuni ataingia kwenye kampuni, lakini kama she doesn't want atafanya shughuli ambayo anaitaka. Mimi watoto wangu nataka kila mmoja asimame katika future yake, yaani asimamie kile kitu ambacho anakipenda, ili kama leo na kesho sipo duniani, mna uwezo wa kuendelea vizuri na maisha yenu.